Ladies and gentlemen, kuna kipindi ambacho nilijisemea ya kwamba hela ya wanawake hupatikana kwa njia rahisi sana, ila kwa sasa katika ukuaji wangu nimekuja kugundua ya kwamba hiyo kauli inabidi niitengua kutoka akilini, na sasa nimeitengua hii akili na imeifuta na kuamini ya kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao hujituma sana, wanawake ambao wanafanya kazi kwa bidii, wanawake ambao wanatoa jasho lao kwa minajili ya kupata hela ya kwa njia ya kihalali, wala si baadhi yao ambao tulikuwa tunaamini ya kwamba wanajiposti mitandaoni na kuteka hisia za wanaume ambao wamestaafu na wanaume ambao wako na pesa kama njia ya kujikiti ama kujikimu katika mijini. Ila sasa kuna mwanamke fulani ambaye anaitwa Aviola. Aviola ni mwanadada fulani ambaye anajua kudansi sana, anajua minenguo yote ya kunengua, ambaye anafanya kazi na Mbosso Khan. Huyu mwanadada ameteka hisia za watu wengi sana kwa namna ambavyo anajituma, kwa namna ambavyo anajiweka sawa kama mwanamke ambaye amestaarabika na kutafuta riziki ya halali kupitia kwa kipaji chake. Mwanadada huyu alifahamika kama Aviola ambaye alijitokeza kipindi ambacho Mbosso Khan anaburudisha watu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alafu alifurahisha watu wengi sana huyu Aviola kwa namna ambavyo alikuwa anaweka minenguo yake namna ambavyo inastahili. Hiyo ndio kitu ambacho kimenifurahisha sana na kuamini ya kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wanajituma sana, si namna ambavyo tuko na kauli ingine mbovu kulingana na namna ambavyo tumekuwa, lakini tunafaa kufahamu ya kwamba kuna wake ambao wanatumia njia za halali kupata riziki. Naitwa Maskini Msomi.